Bwana Yesu asifiwe na heri ya mwaka mpya kwako mtu wa Mungu ambaye unanitazama na kunisikiliza sasa. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki maalum ambacho Mungu ametupa na ni kipindi cha Anza Mwaka na Bwana. Maombi maalum. Katika kipindi hiki nitakuwa nakupa mwongozo wa kuomba, mwongozo wa maombi maalum ya kuombea mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya siku 30 za kuombea mwaka huu wa 2024. Na katika siku hizi 30 wako watu ambao watafunga siku zote kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza. Lakini katika siku hizi 30 kuna watu ambao watafunga siku 7, wengine siku 21, wengine watafunga wiki moja, wengine wiki mbili, wengine watafunga siku 14. Lakini lengo letu lilikuwa ni moja la kuombea mwaka huu wa 2024. Na wewe ambao unanisikiliza mtu wa Mungu, tafadhali naomba usiache mwezi huu wa kwanza ukapita bila kuwa na nafasi ya kuomba, bila kuwa na muda, bila kuwa na nafasi ya kufunga na kuomba kuombea mwaka wa 2024. Kwa hiyo lengo letu ni kuukabili mwaka kwa maombi. Tunataka kuufunika huu mwaka kwa maombi. Kwa nini tuombe? Kwa sababu hatuwezi kusubiri mambo mabaya yatokee alafu ndipo tuombee mwaka. Watu wengi sana wamekuwa ni watu ambao wanasubiri vitu vitokee, wanasubiri mabaya yatokee, wanasubiri waone uharibifu utokee ndio waingie kwenye maombi. Kwa mfano, nitakuuliza swali mtu wa Mungu unayenitazama kwamba tunafahamu kwamba mwaka ni safari ndefu. Tunapoanza mwaka kuna mambo mengi yako ndani yetu. Hatujui actually mwezi wa pili kuna nini, wa kwanza, wa tatu, wa nne, hatuelewi kuna vitu gani. Lakini ndani ya huu mwaka kuna maajali mengi yatatokea. Tusubiri watu wakiwa wanasafiri ndio tuanze kuwaombea, au tukae kwenye lango la mwaka sasa tukimwambia Mungu ya kwamba tunafunika safari zote tulizonazo kwenye mwaka huu, ziwe ni safari za amani, ziwe ni safari za furaha, ziwe ni safari za ushindi. Wewe mtu wa Mungu ambao unanisikiliza, mwaka huu kuna magonjwa yatatokea. Panaweza kutokea milipuko ya magonjwa mbalimbali na watu wataumwa hapa na pale, watatokea tu watu wataumwa, kwa sababu tangu tumezaliwa au tangu wewe umezaliwa hakuna siku umewahi kusikia kuna mwaka umepita bila watu kuumwa, bila watu kwenda hospitali. Kwa hiyo kuna watu wataenda hospitali mwaka huu, watalazwa. Sasa je, tusubiri mpaka pale utakapoumwa ndipo tuanze kuomba, au tukae kwenye lango la mwaka sasa? Maandiko yanasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Tukae kwenye lango la mwaka sasa tumwambie Mungu ya kwamba tunakuomba mwaka huu utupe afya njema. Tunakataa magonjwa yote, uharibifu wote ambao adui ameukusudia kwa ajili ya maisha yetu. Watoto wetu watakuwa wanafanya mitihani mwaka huu, na wengine wanafanya mitihani, wengine na wanafunzi wanategemea kufanya mitihani mwaka huu. Je, sasa tusubiri pengine ni mwezi wa 9 au ni mwezi wa 10 watu wakiwa wanafanya mitihani, alafu ndio tuingie kwenye maombi sasa, twende mbele za Bwana tukimwambia Mungu tunaomba watoto wetu wafaulu, ama ninaomba nisaidie kufaulu kwenye mitihani yangu. Tufanye hivyo ama tukae kwenye lango la mwaka sasa tumuombe Mungu na kumsihi Mungu na kuliita jina la Bwana ili atusaidie kwenye masomo yetu na mitihani yote iliyoko mbele yetu ya mwaka huu wa 2024. Watu wanafanya biashara. Sasa tusubiri umepata hasara ndio tuanze kuomba, ama tukae sasa kwenye lango la mwaka kwenye mwanzo huu tukimwambia Mungu tunaomba uanze na sisi kwenye biashara zetu, tunaomba uende pamoja nasi, nguvu zako na neema yako iwe pamoja nasi, usitupungukie na kutuacha. Kwa hiyo kwenye mwanzo wa jambo lolote hakikisha unaanza pamoja na Bwana. Watu wengi wanaanza wenyewe, alafu wanafika katikati huko mambo yanakuwa magumu, alafu ndio unarudi kwenda kumtafuta Mungu. Watu wengi sana wamekuwa wanamtafuta Mungu pale ambapo wanakutana na matatizo na changamoto, ndipo ambapo wanaanza kumtafuta Mungu kwa nguvu na kwa bidii sana. Lakini hata wakati huu ambapo hakuna matatizo, hakuna changamoto yoyote, hatujajua mbele yetu kuna nini, ni nyakati na majira ya kumwambia Mungu anza pamoja nasi kwenye safari ya mwaka huu wa 2024. Tumwambie Mungu ya kwamba hatuwezi peke yetu. Tumwambie Mungu ya kwamba mwaka huu na mambo mengi sana mbele yetu, hatutaweza bila Mungu kuanza nasi, bila Mungu kuwa pamoja nasi, bila Mungu kutufunika. Lakini Yesu Kristo alitufundisha jambo la ajabu sana kwenye kitabu cha Luka, ile sura ya Luka ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipojaribiwa na adui na shetani, akaenda nyikani akafunga siku 40. Alikuwa anafunga nini? Alikuwa bado hajaanza huduma. Baada ya Yesu kufunga siku 40. Alipotoka kwenye maombi ya mfungo wa siku 40 ndipo akaanza kufanya huduma akiwa ameshatoka kwenye maombi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anatufundisha ya kwamba kwenye mwanzo wa jambo lolote anzeni na Mungu. Kwenye mwanzo wa jambo lolote fungeni na kuomba, tafuteni uso wa Bwana. Maana yake alipokuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku 40, kumbe alikuwa anaomba kwa ajili ya muda na wakati na majira yale ambayo atakuwa akifanya kazi, atakuwa akifanya huduma. Kwa nini akusubiri akafanya huduma ndipo akiwa anaendelea kuomba? Kwa nini kabla ya kuanza huduma yake alienda kwanza kwenye maombi ya mfungo wa siku 40? Na sisi kabla ya kuanza mwaka huu, kabla ya kuendelea, kabla ya kupambana na changamoto na vita ambazo ziko mbele yetu kwenye mwaka huu, hebu tuanze mwaka kwa maombi. Tuanze mwaka kwa maombi. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa maombi. Nimekuwa nikiwafundisha watu kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa kumshukuru Mungu, kwamba Mungu asante kwamba umenipa neema ya kufika mwezi wa 12. Lakini mwezi wa kwanza ni mwezi wa maombi. Mwezi wa 12 tunamshukuru Mungu kwa sababu nyuma yetu kuna miezi 12 imepita na tumeona Mungu ametupigania, tumeona Mungu ametuponya, tumeona Mungu ametusaidia, tumeona Mungu ametulinda, tumeona Mungu ametuepusha na mabaya mengi na ajali nyingi. Mungu ametusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini tunapoingia kwenye mwezi wa kwanza sasa ni mwezi wa kuomba, ni mwezi wa kukabidhi mwaka kwa Bwana, ni mwezi wa kukabili mwaka huu kwa maombi, ni mwezi wa kutafuta uso wa Mungu atuambie na kutuelekeza ya kwamba ni nini cha kufanya kwenye mwaka huu. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa kuleta malengo yetu, mipango yetu tuliyo nayo kwa ajili ya kuileta mbele za Bwana. Kwa hiyo kwenye siku yetu ya kwanza ya maombi haya nataka tuombe mambo mawili. Jambo la kwanza nataka tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Kipengele cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu wa 2024. Mwambie Mungu asante kwamba umenipa neema ya kuona mwaka. Mwambie Mungu asante kwamba umekuwa pamoja nami kwenye mwaka huu, kwamba Mungu hujaniacha, hujanipungukia. Ninakushukuru kwamba umenisaidia. Ya kwanza tumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya watoto. Hicho ambacho umeanza nacho mwaka, hicho ambacho Mungu amekupa, yaweza kuwa ni kipato, afya yako, uzima wako, vile ambavyo upo, vile ambavyo upo, vile ambavyo upo. Hebu twende mbele za Bwana leo, mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mwaka huu. Asante kwa ajili ya mume wangu, asante kwa ajili ya mke wangu, asante kwa ajili ya watoto. Nimeuona mwaka nikiwa na watoto wangu, nimeona mwaka nikiwa na familia yangu, nimeona mwaka nikiwa na biashara, nimeona mwaka nikiwa na kazi, nimeona mwaka nikiwa na 1 2 3. Mungu ninakushukuru kwamba umenipa neema ya kuona mwaka huu wa 2024. Lakini jambo la pili ambalo ningependa tuombe sasa ni kuomba neema ya Mungu iende pamoja nasi kwenye mwaka huu wa 2024. Na hapa nataka nikusomee mistari michache ambayo itakusaidia kujua nini ambacho tunafanya. Nataka tuombe juu ya neema ya Mungu. Kisoma Mwanzo ile sura ya 6 ule mstari wa 5 mpaka wa 8, kuna kitu ambacho nataka uone pale. Maandiko anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu yamekuwa makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari wa 6, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mstari ule wa 7, maandiko anasema Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Ule mstari wa 8 ni wa muhimu sana ambao ningetaka uone mtu wa Mungu. Anasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mstari huu wa 8 unaonyesha kwamba Nuhu alipona kwa sababu ya neema. Neema ya Mungu. Tungekuwa na muda ningekufundisha neema ni nini na inafanyaje kazi. Lakini wote mnajua tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, tumeuona mwaka kwa neema. Kwa sababu neema ni kitu ambacho unapewa bure. Neema ni kitu ambacho haukustahili. Neema ni kitu ambacho maandiko yanasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo neema ni kitu ambacho Mungu anaamua kumpa mtu yeyote amtakaye bila kuangalia sifa, bila kuangalia vigezo. Sasa ukisoma habari ya Nuhu unagundua ya kwamba watu walikufa, watu walifanya mabaya mengi na Nuhu alikuwa miongoni mwao, walitakiwa wafe, walitakiwa waangamie. Lakini maandiko yanasema kabisa kwamba Nuhu yeye akapona kwa sababu ya neema. Maandiko hayasemi Mungu alimponya Nuhu kwa sababu Nuhu alikuwa mwenye haki, alikuwa mtakatifu, alikuwa mwombaji sana, alikuwa ni mtu mwenye msomi sana, alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtume ama namna yoyote. Hapana. Mungu anasema alimuokoa Nuhu kwa sababu ya neema yake.
Kwa hiyo neema ya Mungu ni ile ambayo inakusababu. Wengine wanaangamia lakini wewe hauangamii. Mahali popote unapoona ya kwamba kuna watu wengine wanaangamia lakini wewe hauangamii. Mahali popote unapoona wengine wanakwama, wewe haukwami. Mahali popote unaona wengine wanashindwa, wewe haushindwi. Hapo jua ya kwamba kuna neema ya Mungu. Hapo usianze kuona nguvu zako na uwezo wako ndio umekusaidia. Anza kuiona neema ya Mungu. Anza kuona kibali cha Mungu. Sasa kwa nini nataka tuombe neema ya Mungu itutangulie? Kwa sababu kuona 2024 ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Ukiangalia mwaka 2023 wengi wameangamia, watu wengi wamekufa, watu wengi wamezikwa, wengine hawapo, wengine ni kuna mabaya mengi yamewapata watu. Lakini kile kitendo cha kwamba wewe sasa umeuona mwaka huu wa 2024, wewe ni mtu mwenye neema. Wewe umepewa neema. Malaika alipokuja kwa Mariamu alimwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Wewe mtu wa Mungu naye nitazama, wewe ambao umeuona mwaka huu wa 2024, wewe ni mtu mwenye neema. Kwa hiyo mwambie Mungu asante kwamba umenipa neema. Nataka tuombe nini sasa? Tuombe neema ya Mungu iende pamoja nasi kwenye mwaka huu wa 2024. Tunaufunika huu mwaka kwa neema. Uwe ni mwaka wa neema kwetu. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Unaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 ule mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 9, utaona Paulo akizungumza ya kwamba kuna neema ya Mungu imemsaidia akaweza kufanya mambo makubwa kuliko kawaida yake, akaweza kufanya mambo makubwa kuliko waliokuwa wamemtangulia kwenye huduma na kwenye utume ule. Kwa hiyo neema ya Mungu inaweza kuwasaidia watu. Kazi ya neema ni kukusaidia wewe kufanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. 2024 kama unataka kufanya mambo ya ajabu, mambo makubwa, nataka ujue ya kwamba kuna mahali ambapo unahitaji neema ya Bwana. Kuna mahali ambapo elimu yako haiwezi kukusaidia, cheo chako hakitaweza kukusaidia, fedha yako haitaweza kukusaidia. Kuna mahali ambapo nguvu zako hazitaweza kukusaidia. Kama ambavyo kuwepo 2024 sio kwa nguvu zako, sio kwa sababu ya elimu yako, sio kwa sababu ya cheo chako. Wako watu wengi wenye vyeo na hawako leo. Wako wengi wenye fedha kuliko wewe na hawapo. Kwa hiyo hautupo 2024 kwa sababu ya fedha zetu, kwa sababu ya elimu zetu, kwa sababu ya maombi sana. Kuna wanaomba zaidi kuliko wewe na hawako hata kwenye mwaka huu. Kuna watu watakatifu kuliko wewe na hawapo hata kwenye mwaka huu. Kuna watu wenye nguvu kuliko wewe na hawapo hata kwenye huu mwaka. Kwa nini tuko hapa? Kwa sababu ya neema ya Mungu. Sasa nini nataka tuombe? Tumshukuru Mungu kwa neema yake, lakini tuombe Mungu. Maandiko yanasema ombeni lolote. Tunajua neema Mungu anampa yeyote atakaye, lakini maadamu Biblia inasema ombeni lolote mtakalo mtapewa. Tuombe neema ya Mungu. Tumwambie Mungu, naomba neema yako initangulie, naomba neema yako iwe pamoja nami. 2024 nisiwepo peke yangu, niwepo pamoja na neema yako, niwe na neema yako, nisiwe tu na biashara, niwe na biashara yenye neema, nisiwe tu na kazi, niwe na kazi yenye neema, nisiwe tu na afya, niwe na afya yenye neema, nisiishi tu lakini niishi maisha yenye neema, nisiwe tu nina ndoa lakini niwe na ndoa yenye neema, nisiwe tu na watoto ambao wapo ni watoto lakini niwe na watoto wenye neema. Yaani niwe na watoto wenye neema, niwe na maisha yenye neema, niwe mtu mwenye neema. Kabla sijaongea neema yako initangulie, kabla sijaongea neema yako iongee kabla yangu, kabla sijafanya neema yako ifanye. Neema ya Bwana ikutangulie katika kazi za mikono yako na katika hatua zako. Kila hatua utakayopiga iwe ni hatua yenye neema. Kila maneno utakayosema yawe ni maneno yenye neema, yawe ni maneno yenye kibali. Mungu akusaidie. Malaika alimwambia Mariamu ya kwamba usiogope Mariamu, kwa sababu umepata neema na hiyo neema itakusaidia, utamzaa mkombozi. Yako mambo mengi unakusudia kuyafanya, mtu wa Mungu. Wengine wanataka kujenga, wengine wanataka kufanya biashara, kuwa na makampuni makubwa, lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, neema ya Mungu inaweza kukusaidia kufikia hapo. Mwambie Mungu, ninaomba neema ya kuwa na afya njema kwenye mwaka huu, ninaomba neema ya kumaliza masomo yangu, ninaomba neema. Omba tu, tamka na kiri, neema ya Mungu ikutangulie katika kila eneo na katika kila jambo ambalo unalifanya. Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akutunze na kutakia neema na kibali cha Mungu juu yako, na mwaka huu uwe ni mwaka wenye neema kwako katika jina la Yesu, na neema ya Mungu ikakutangulie na ikakuwezeshe na kukusaidia kufanya mambo yote makubwa na ya ajabu mno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea mwaka wenye neema kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.